Katika sura ya 13 Sauli akafanya kosa kwa mara ya kwanza. Vita vimeandaliwa na Wafilisti. Sauli akamuuliza Mungu mara kadhaa, pakawa kama na ukimya hivi. Sauli akaamua kuchukua jukumu lisilo lake, akaamua kufanya jukumu la kikuhani wakati yeye sio kuhani. Akaamua kufanya kazi ambayo hakuitiwa, akidhani Mungu amechelewa maana Samueli hayupo. Hilo kosa lilimuudhi Mungu, ila Mungu akamrefushia kamba, akamwongezea rehema. Katika sura ya 15, msomaji unaweza ukasoma mafungu machache. Sauli akapewa mtihani mara ya ngapi? Mara ya pili baada ya kusamehewa katika sura ya 13. Samueli wa kwanza 15, soma mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Anasema, wakati huo Samueli akamwambia Sauli,
Ndiyo. Wakati huo Samueli akamwambia Sauli,
Bwana alinipeleka nikutie mafuta
Bwana alinituma nikutie mafuta
uwe mfalme wa watu wake Israeli.
uwe mfalme wa watu wake Israeli.
Basi sasa isikilize sauti ya maneno ya Bwana.
Isikilize sauti ya maneno ya Bwana.
Fungu la pili.
Ndiyo.
Bwana wa majeshi asema hivi,
Bwana wa majeshi asema hivi,
nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo
nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo
Amaleki walioyatenda Israeli,
ambayo Amaleki waliwatenda Israeli,
jinsi walivyowapiga njiani
jinsi walivyowapinga njiani
hapo walipopanda kutoka Misri.
hapo walipopanda kutoka Misri.
Basi sasa enda ukawapige Amaleki
Ndiyo. Nenda ukawapige Amaleki
na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo,
na kuviharibu kabisa vitu vyote,
wala msiwaachilie, bali waueni
usiwaachilie, waueni.
mwanamume na mwanamke,
Mwanaume auawe na mwanamke auawe, mtoto naye auawe anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda.
mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda.
Yaani Samuel akamwambia kaue kila kitu kwa sababu Amaleki waliniudhi. Kwani walimuudhi nini Mungu? Na Amaleki ni nani? Mwanzo sura ya 36 inaeleza Amaleki ni watu gani. Mwanzo 36 aya ya 11 na ile ya 12. Mwanzo 36 11 na 12. Waamaleki ni watu gani? Mstari wa 11, Mwanzo 36. Ndio.
Mwanzo 36 fungu la 11 na 12 anasema, na wana wa Elifazi ni Temani na Omari na Sefo na Gatamu na Kenazi.
Ndio. Temani na Omari. Ndio.
Na Timna alikuwa suria wa Elifazi mwana wa Esau, naye akamzalia Elifazi Amaleki.
Ndio. Akamzalia Elifazi Amaleki.
Hao ndio wana wa Ada mkewe Esau.
Hao ndio wana wa Adamu. Kwa hiyo nagundua Waamaleki ni kizazi fulani cha mbele baada ya Esau. Esau alikuwa mtoto wa nani? Wa Dani. Esau alikuwa mtoto wa nani? Mtoto mwingine alikuwa nani? Esau alikuwa mtoto wa nani? Na ndugu yake aliitwa nani? Kwa hiyo napozungumzia Waamaleki ni descendants, watu wa mbele katika uzao wa Esau. Kutoka 17. Walifanya kosa gani watu wa Amaleki ambalo limetunza hasira ya Mungu mpaka leo? Anamwambia Sauli, nenda kaue kila kitu mpaka na punda. Katika Kutoka sura ya 17 nitaeleza vitu vichache, alafu msomaji nitakuelekeza usome mafungu machache. Katika sura ya 17 kitabu cha Kutoka, Israeli wakiwa safarini wanatoka Misri kwenda Kanaani, walitoka katika bara ya Sini, ukianzia mstari wa kwanza, wakaenda mpaka mahala panaitwa Refidimu. Panaitwaje? Refidimu. Walipofika pale Refidimu, wana wa Israeli wakashikwa kiu, wakalia, wakapiga kelele, wakamwambia Musa, tunakufa kwa kiu, tupe maji. Musa akamwendea Mungu akamwambia, watu wako wanakaribia kuniua, usipofanya kitu hapa nimeisha. Kati ya watu walikuwa na mzigo na ni vizuri kuwaombea ni Musa. Ningekuwa mimi naongoza wana wa Israeli tungezinguana siku ya kwanza tu. Kuna dharau zilizopitiliza. Hivi wewe unawezaje kumuomba mtu matikiti na unajua mko jangwani?
Jangwani ambapo tunaambiwa mimea haioti. Hiyo sio dharau iliyopitiliza. Ukisikia Biblia inasema Musa alikuwa mpole kuliko watu wote, ndiyo maana aliwafikisha. Angekuwa mtu mwenye ubabe ubabe kama sisi hivi, mimi hata bahari ya Shamu tusingevuka. Kwa hiyo wakamlilia Musa. Musa akaenda kwa Mungu akamwambia, muda si mrefu wananiua. Mungu akamwambia Musa, si una fimbo mkononi nenda kaupige mwamba kama ulivyofanya huko nyuma. Musa akaenda akapiga mwamba, maji yakamwagika mengi siku hiyo, maji ya kutosha, wakanywa, wakanywesha mifugo, maji yakaendelea tu kutiririka. Kwa hiyo historia inasema kwa sababu ya wingi wa yale maji, Refidimu likawa bonde la kutuamisha maji, bonde ambalo ilifika saa Waamaleki wakalitamani, wakasema sisi ndio tukaishi hapo, maana kuna maji. Kwa hiyo Waamaleki walichokifanya, soma mstari wa 8 na kuendelea kidogo, wakaenda kuivamia kambi ya Israeli ili wawaue wawamalize, wao ndio waishi pale kwenye maji. Utafikiri maji ni yao. Soma mstari wa 8 na kuendelea kidogo.
Kutoka 17 fungu la 8 anasema, huo Waamaleki wakatokea
Ndio. Wakatokea wakati huo Waamaleki.
wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki.
Tuchagulie watu. Kwa hiyo ukiendelea na hicho kisa, Amaleki wanapigana na Israeli, nia yao wanataka wamiliki hilo bonde, maana kuna maji yaliyotoka kwa Bwana. Hicho ndicho kisa ambacho walipigana. Musa akashinda, baadaye mikono yake ikalegea. Ikishuka Waamaleki wanashinda, ikiinuliwa Israeli wanashinda. Musa akachoka, wakamletea jiwe wakamkalisha. Halafu Haruni na Uri wakategemeza mikono yake ili iendelee kuinuka, maana ikiinuka Israeli wanafanyaje? Wanashinda. Kwa hiyo Israeli wakashinda hiyo vita, lakini Amaleki wakabaki. Hiyo ndio hasira anayoisema Mungu kwenye Samueli wa kwanza 15 kwamba nataka ukapige mpaka punda, maana walinikwaza. Maana walienda wakavamia watu wangu wakawapinga njiani. Umekielewa kisa hicho? Sasa katika hiyo sura ya 15, Sauli alipoenda akaua vile vinyonga anavyoviona, vilivyonona akatunza. Maandiko yalimwambia abakize chochote? Yalimwambia aangamize kila kitu. Soma mstari wa 26 katika Samueli wa kwanza hiyo 15.
Na 6 anasema, Samueli akasema,
Ndiyo. Kwa sababu ya kile alichokifanya Sauli, Mungu akakasirika, akamtuma Samueli. Alipomtuma Samueli akamwambia umefanyaje? Akamwambia nimetii agizo lote, nimeua kila kitu, nimebakiza vitu vichache, nimembakiza na Agagi. Samueli akamwambia hapo ndio umetii au umefanya ujinga? Sauli akataka ambatane naye Samueli warudi. Samueli akamwambiaje mstari wa 26?
Samueli akasema, sitarudi pamoja nawe
Mimi sitarudi pamoja nawe
kwa sababu umelikataa neno la Bwana.
kwa sababu umelikataa neno la Bwana.
Bwana naye amekukataa wewe,
Bwana naye amekukataa wewe, usiwe mfalme wa Israeli.
usiwe mfalme wa Israeli.
Kwa nini tumekimbilia huko? Tunakimbilia huko kwa sababu ya kile kinachokwenda kutokea kwa Daudi katika mambo yanayofuata hivi karibuni. Kwa hiyo nyumba ya Israeli ina mfalme, ila sasa amekataliwa. Itampasa Bwana kutafuta na kuandaa mfalme mwingine. Daudi yuko nyikani anachunga wanyama, maana yeye alibebwa mimba hatiani, hastahili nyumbani kwao, hafai kabisa. Tumaini katika utengo. Katika kipindi hicho Mungu akiwa amemkataa Sauli, Samueli wa kwanza 16. Soma kuanzia mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza 16.
Kuanzia fungu la kwanza anasema, Bwana akamwambia Samueli,
Ndipo Bwana akamwambia Samueli,
hata lini utamlilia Sauli,
hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli?
ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta,
Ijaze pembe yako mafuta,
uende nami nitakupeleka kwa Yese
uende nami nitafanyaje?
Nitakupeleka kwa Yese
Nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu.
Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Mungu ni wa ajabu sana. Ni kama anasema ningekutuma kwa Yese, ila kwa tabia ya Yese dhidi ya yule niliyemchagua, ukienda peke yako utakwama, maana ni mjinga sana Yese. Sasa nitakachokifanya mimi nitakupeleka. Hey. Na unajua mtu akishapelekwa na Mungu utapinga. Mungu akamwambia nitakupeleka kwa Yese, maana kutoka kwenye nyumba yake nimejichagulia nani? Mfalme Yese Mbethlehemu. Mnajua Bethlehemu kwa historia ya Yesu pia tutaizungumza hapo mbele kidogo. Bethlehem. Maana kuna watu wanatamani waone watu waliotokea mbali, watu mashuhuri wenye sifa. Mwaka 2015 niliwahi kwenda mahala fulani, nilitumwa. Kuna kiongozi fulani wa conference alikuwa anakwenda kuhudumu kwa wiki ya uwakili. Alipopata dharura akanituma mimi. Sasa nyinyi mnaweza mkaelewa 2015 ni miaka 10 iliyopita. Kama sasa hivi niko hivi, mnaweza mkaelewa kipindi hicho nilikuwaje. Kwa nikaenda nawasiliana na yule mtu, tunawasiliana vizuri, tunawasiliana, ila yeye hanijui. Maana amepewa tu namba na yule aliyeahirisha kwamba bana nimemtuma huyu kwa niaba yangu. Nikafika, akanielekeza pa kushukia, nikafika nikashuka. Mji fulani mashuhuri, kanisa fulani mashuhuri. Nilipoteremka akawa ananiuliza mbona hujafika? Naambia mimi nimefika. Uko wapi? Hapa uliponiambia niteremkie. Kumbe ananiona ila akilini mwake hajawaza kama anaweza kuwa wa aina yangu. Kwa hiyo anahisi ni mwingine. Mpaka tunapishana hivi wote tuna simu, ndio kumbe ni wewe, ni mimi. Nikaona uso wake unamaanisha amekata tamaa. Akanichukua hivyo hivyo kibishi mpaka nyumbani. Tulipofika wakati mimi nakula mezani, ilikuwa ni Jumapili usiku kama saa 2. Nikawa nasikia anapiga simu kabisa, anaongea na wazee wa kanisa wa makanisa mengine, sio hilo kubwa ambalo mimi natakiwa nihudumu. Akambananisha mzee wa kwanza, aise, uwezi ukawasisitiza washiriki kesho tuanze wiki ya uwakili, kuna mgeni hapa. Yaani anataka atengeneze kanisa la dharura, maana ili kubwa mimi sistahili, niende kwenye yale ya pembeni. Mzee wa kwanza nikawa nasikia kabisa anamwambia, sasa pastor, leo ni Jumapili, jana tulitawanyika, watu hawana taarifa kama tuna juma hilo, tutawapataje? Akatumia ubabe wa kichungaji ikashindikana, akamkatia simu, akapigia wa kanisa jingine. Yule wa kanisa jingine akalazimishwa, ikabidi basi pastor. Usiku ule ule nikabebwa nikapelekwa kwa yule mzee, nikawa nalala na mtoto wa mzee wa kanisa kitandani. Kwa hiyo lile kanisa akapelekwa mwingine ambaye ukimtazama anavutia, akaenda kuhudumu pale. Tangu ile siku pastor alipo ni dampo kule kwa mzee wa kanisa, hakunipigia simu, hakuja kunijulia hali, hakuniuliza anaendeleaje, mpaka leo hajaniuliza kama nilifika salama nyumbani. Tuna aina ya watu ambao wanataka hata ili akusikiliza ajue we ni nani kwanza. Na kuna makanisa kabla hujahubiri lazima CV isomwe. Mungu ni wa ajabu, anamtuma Samueli akamtie mafuta mtu wa Bethlehem. Mnapajua Bethlehem nye? Bethlehem. Huko ndiko kuna mfalme huko. Sio kwenye miji mikubwa, Bethlehem. Nenda mstari unaofuata wa pili. Samueli wa kwanza 16.
Fungu la pili.
Ndio.
Samueli akasema, nawezaje kwenda?
Samueli akasema, ninawezaje kwenda huko?
Sauli akipata habari
Sauli akisikia kwamba anaenda kumtia mtu mafuta awe mfalme wakati na yeye bado ni mfalme, ataniua.
ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu.
Mungu akamwambiaje? Chukua ndama pamoja nawe ukaseme hivi, nimekuja ili kumtolea Bwana nini?
Dhabihu.
Niwaulize swali. Mungu anamfundisha Samueli uongo? Wangapi wanasema kuna uongo mtakatifu? Mikono juu. Uongo halafu mtakatifu. Kwa hiyo Mungu anamfundisha Samueli uongo, sio? Niwaulize swali. Kinachompeleka Samueli ni kufanyaje?
Kumtia mafuta mwana wa Yese. Mungu anamwambia ili usife, wakikuuliza sema umefata nini? Kutoa sadaka. Mungu anamfundisha Samueli uongo? Wangapi anasema kuna uongo mtakatifu? Ni nyinyi, mimi sijasema. Wewe utajua ukiuita uongo mtakatifu ni wewe, ukiuita hekima ni wewe, ila Mungu ndiye kasema. Ila mimi najua Mungu anachonifundisha ni kitu hiki. Hata katika kufanya mambo na kupeleka injili, kando na kuisoma Biblia, tumia akili timamu. Usifanye mambo kienyeji ukasingizia Mungu. Tumia akili. Kuna baadhi ya mambo naweza nikayazungumza kwa lugha fulani hapa Ndembezi, ila nikienda Tanga naweza kuzungumza mambo hayo hayo ila kwa lugha nyingine. Tumia akili timamu. Huwezi kwenda kumtia mtu mafuta awe mfalme na kwenye nchi hiyo kuna mfalme mwingine anatawala, alafu ukasema nimekuja kutia mwingine mafuta. Utakufa na ujinga wako. Jamaa mmoja akiwa anatania alisema kuna baadhi ya maeneo ukienda hata kama unahubiri tumia akili. Ukienda kwa Wamasai kwa mfano, usipende kumtambulisha Yesu kama mwana wa Adamu, mwana, watamdharau. Yeye alikuwa anatoa tu vichekesho, akasema ukienda kwa Wamasai mtambulishe Yesu kama simba wa Yuda. Wakisikia neno simba wanasema ya, huyo ni sawa kumfuata, maana ni kama anajielewa, kama ana tabia za simba huyo ni mwanaume. Alafu akasema ukienda maeneo kama Tarime ya Ukuriani usipende kutambulisha kanisa kama mke wa Yesu. Wakuria wakigundua kubatizwa ni kuolewa, wataamua heri kuto kubatizwa. Maana kama kubatizwa ni kuolewa na mwanaume wa Kikuria aolewe kweli? Yeye yule anasema katika hali ya utani, lakini anamaanisha Injili sio tu neno la Mungu, ni pamoja na namna ya kulifikisha kwa nani na kwa wakati gani. Unaweza kulipeleka neno la Mungu ukakosea namna na lisipokelewe. Mnanielewa? Kwa hiyo Mungu anamfundisha Samueli, tumia hekima, tumia busara, hasa nikupayo mimi. Kinachoweza kuitwa uongo kama kimetoka kwa Bwana sio uongo, ni hekima. Uongo unakuwa uongo ukitungwa na mtu. Tutaendelea kujadili jambo hili katika vipindi vinavyofuata. Kwa Samueli akaenda kafika kwa Yese, akamwambia kusanya watoto wako twende kwenye dhabihu. Twende mstari wa 5. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 5.
Naye akasema, naam, kwa amani.
Maana walimuuliza umekuja kwa amani? Akasema nimekuja kwa amani. Endelea.
Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu.
Halafu ndiyo
Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu.
akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye nini? Kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Yaani lilipokuja Eliabu alipoona mwili ulivyo, akasema huenda ndio hili nimetumwa nilitie nini? Mstari wa 7. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu hutazama nini? Sura ya nje, bali Bwana hutazama nini? Moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu, mtoto wa ngapi huyo? Wa pili. Akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema Bwana hakufanyaje? Ndipo Yese akampitisha Shama, huyo ni mtoto wa ngapi? Wa tatu. Akampitisha Shama, naye akasema wala Bwana hakufanyaje? Mstari wa 10, Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kwa mujibu wa Yese, bado kuna mtoto wake aliyebaki? Si hayupo. Maana aliyebaki ni haramu. Maana anaamini ni wa mimba ya haramu, maana sio wake. Si ni kweli? Mstari wa 11. Msomaji.
Kisha Samueli akamwambia Yese. Akamwambiaje msomaji?
Yes, watoto wako wote wapo hapa?
Watoto wako wote wapo hapa? Hivi mnalielewa hilo swali vizuri? Mnalielewa hilo swali? Watoto wako wote wapo hapa? Lisikie jibu lake. Akajibuje?
Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo.
Niwaulize swali. Yese amejibu swali? Ameulizwa watoto wako wote wapo hapa? Yeye anajibuje? Amesalia mdogo wao. Mdogo wao ndio kusema mwanao. Unajua ni kwa nini anasema amesalia mdogo wao? Kwa sababu anaamini wanachangia mama, ila mimi sio baba yake. Ndio tafsiri yake. Amesalia mdogo wao wanayechangia mama, yuko huko anachunga wanyama porini. Ni kama anamwambia amesalia mmoja ambaye ni haramu kwenye mji huu, na ndio maana tumemtuma akachunge wanyama kinyume na utaratibu. Samueli akamwambiaje? Maneno yanayofuata katika mstari huo.
Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete,
Ndio, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hapa mpaka atakapokuja.
kwa sababu hatutaketi hapa hata atakapokuja huku.
Mungu ni wa ajabu sana. Samueli anamwambia kumbe kuna aliyebaki unayesema sio wako. Adhabu ya kwanza anayokupa wewe mwenyewe, tuma mtu. Ni kama anamwambia utamkiri utake usitake, unajifanya mjuaji. Tuma watu. Na akamwambia ukibisha usimtume, hukai mpaka aletwe ndio ukae. Sasa ukiwa wewe unafanyaje? Ikabidi wamfate. Wakamfata Daudi porini. Sijajua aliyetumwa ni Eliabu au ni nani, mimi sijui. Ila naamini aliyetumwa ni kati ya ambao wanamkataa kwamba sio wa hapo. Na sasa wanamfata, sio aje awe mwanafamilia mwenzao, wanamfata aandaliwe kuwatawala. Katika hali ya utengo akiwa porini, Daudi akafatwa. Mimi sijaelewa sasa hivi Samueli alivyokaa pale wanatazamana na Yese, wanatazamanaje? Sielewi. Naendelea kuwakumbusha, watendee watu kwa usawa, kwa sababu ujui kesho italeta nini. Kuna sentensi wanapenda kuirudia. Rais Mugabe alisema, maishani mwako heshimu kila mtu kama unavyoheshimu taulo lako. Mnaijua taulo? Mugabe akaulizwa kwa nini? Akasema kama kuna nguo usifanye nayo mchezo ni taulo, kwa sababu haieleweki. Sehemu inayoweza kufuta leo kalio, kesho inaweza kufuta uso. Kwa hiyo unapotumia taulo itumie kwa akili sana, uiheshimu, maana inabadilika tabia zake. Unajua afadhali shati, maana linakaaga juu tu siku zote. Taulo ina tabia mbaya. Mmenielewa ninachokizungumza? Ni salama kuwaheshimu watu na kuishi nao kwa heshima wanayostahili bila kujali wana hali gani, kwa sababu kesho ina matukio mengi ya kushangaza. Kesho inaweza ikapinduka. Mwanamke unayemdharau na mtukana kila siku, kesho kukacha umepigwa stroke. Wakati huo huhitaji hela, unataka mtu akukutawaza ukijisaidia. Ndio utaelewa kwamba hela sio majibu ya kila kitu. Na wewe unajua wa kukimbilia kutawaza atakuwa nani? Maisha yanabadilika. Kwa hiyo Daudi akafatwa porini aliko, akaletwa mpaka nyumbani, na hawawezi kukaa, maana Samuel amesema hatukai mpaka aletwe. Aliyekataliwa ndiye tunayemsubiri hapa. Ni rahisi sana kukaa kimya tunasubiri rais aje, lakini sio rahisi sisi wote kukaa hapa tukiwa kimya tunasubiri mwananzengo tu hapa. Sio rahisi. Sasa unaposikia watu wanasema hatukai mpaka Nyangusu afike, maana yake maisha yamegeuka kabisa, tofauti na yalivyokuwa. Mstari ule wa 12, Samueli wa kwanza 16:12.
Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao.
Akatuma mtu akamleta kwao.
Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza.
Alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri. Unajua, ningeamua niseme tu hapa ni ubiri la wiki. Hivi inawezekana mtu anaishi porini, anapishana na wanyama, anawakwepa, mara wanataka wamrarue, inawezekana naye akaendelea kuwa mzuri wa sura? Mungu anatunza kuliko watu wanavyotunza. Katikati ya jarara Mungu akiamua unaokota dhahabu. Katikati ya jarara. Walimtupa porini wakiamini wamemmaliza. Anapotoka porini ni mwekundu, mzuri wa sura. Hamuelewi kinachozungumzwa hapa. Soma vizuri sifa za Sauli wakati anachaguliwa. Alikuwa mzuri. Sasa Mungu amechagua mzuri kuliko yeye. Ndio tafsiri yake. Mzuri japo anaishi porini, mzuri kabisa. Tuna kizazi kinachanganya. Nani aliwaambia ili uwe mzuri mpaka uweke vitu bandia? Nani alikudanganya kwamba ili uwe mzuri inabidi ubadilike? Wenzako ni wazuri na wanaishi porini. Uzuri ni vile ulivyo, sio kupachika vile usivyo. Uzuri ni kujitunza ulivyo, katika hali ya ulivyo. Tuna kizazi kimeumbwa hivi juzi, kina makucha ya njano. Wengine wanazaliwa hivi karibuni, naona wanazaliwa wana makucha ya bluu. Siwezi kubisha, maana siku anazaliwa sikuwepo, huenda ndivyo alivyozaliwa. Tukimpata nesi aliyemzalisha anaweza kusema ukweli kama ndivyo alivyozaliwa au la. Mimi sijakuzuia, namzungumzia Daudi kwamba inawezekana kuwa mzuri hata kama unaishi porini. Ukawa mzuri hata kama unapishana na simba, unalala kwenye nyasi, ukiletwa kwa watu ni mzuri yule yule. Nenda mstari unaofuata wa 14.
14 anasema, basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli,
Ndiyo. Roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli,
na roho mbaya kutoka kwa Bwana
na roho mbaya kutoka kwa Bwana.
ikamsumbua.
Niwaulize, kuna roho mbaya kwa Bwana? Biblia inadanganya? Maandiko yanataka kutuambia hivi, ndani ya moyo wako huwezi kufuga roho mbili. Unafuga roho moja tu, na ikitoka utapokea ya pili. Na huwezi kukaa bila roho ndani yako. Ukikosa roho ya Bwana, automatically utapata ya Bwana mwingine. Ni ama una roho wa Bwana au una roho wa shetani. Huwezi kukaa bila roho. Wanafanya tu substitution, ikitoka roho hii inaingia nyingine. Sasa nikuulize swali. Kama fungu la 13 linaonyesha Daudi ametiwa mafuta, roho wa Bwana akamwangukia, mimi nikuulize swali. Kwani Mungu anataka wafalme wawili kwenye Israeli? Ni mmoja tu. Kama amechagua roho wake aende kwa Daudi, hawezi kuacha wote wana roho wake. Inabidi mwingine aliyekuwa na huyo roho anyang'anywe ili aliyeitwa apewe. Daudi ni mwaminifu kwa Mungu, pamoja na kutengwa na kunyanyaswa, amesimamisha familia hairi mpaka aje. Ikifika saa ya kumtoa mtu kwenye poli alikotengwa, hakuna atakayepinga hata siku moja. Kuna watu wanatamani kubatizwa, anaogopa baba yake. Unamuogopa ambaye naye atakufa hivi karibuni. Kuna watu wanakosa uaminifu kwa Mungu, ana hofu na mume wake. Na maswali hayo unaweza ukashangaa hata hapa kwenye kambi yakaulizwa, sasa pastor, mimi mume wangu sio Mkristo, zaka nafanyaje? Mimi jibu langu ambalo waga ni hili tu, kaongee na mume wako mkubaliane mnafanyaje. Mkikubaliana kukataa, kataeni. Mkikubaliana kukubali, kubalini. Haiwezekani ukaona ni hoji mimi maswali ya kumlinganisha mume wako na Mungu. Unataka nikujibuje? Wanaokuwa waaminifu wanasimamia kweli na uadilifu, hata kama kwa kweli yao watatupwa porini. Ikifika saa ya Bwana wataitwa kupandishwa ikulu kama wafalme.
Amen.
Kitokea kwa Daudi. Usimdharau mtu kwa sababu maisha ya leo yamekufanya uitwe baba. Mungu akiamua yatabadilika, wewe ndio utamuita baba. Waulize wazee wa miaka 90. Akienda kwa kijana wake ambaye sasa hivi ana miaka 40, kitakachobakiza kwamba mzee ndiye baba ni salamu. Ila huduma na mahitaji, baba ni yule mtoto. Akitaka kaptura, naomba hela ya kaptura. Hapo baba ni nani kwenye huo mji? Ukiwa baba leo, usiwanyanyase walio chini ya ubaba wako. Kesho Mungu atageuza mambo, wewe utakuwa ni mtoto kwao kimahitaji na kila kitu. Utabaki kuwa baba kwa salamu na heshima. Tunamhitaji kila mtu bila kujali alivyo. Tuliwahi kuwa na kwaya mahala fulani. Kulikuwa na jamaa mmoja kuimba hajui kabisa, hajui. Mkipiga kii anakuwa kama anaongea hivi. Yule jamaa alikuwa na shida hii. Akisikia tu wito mwenyekiti anaitwa kwaya ya kanisa, waimbaji wengine wote mtagawiwa maiki, ila yeye ya kwake anaipitia. Anakuja nayo anasimama kama hapa afu anaitest. Halafu sauti mbaya kabisa. Angekuwa mvumilivu kwamba asubiri mwalimu anayegawa maiki, mwalimu angemnyima. Alivyo na dharau, akisikia tu kwaya anapitia maiki yake, anakuja nayo mbele. Hivi mnanielewa vizuri? Kwa nakasirika kabisa. Hasa nikaona huyu jamaa nikienda kumnyang'anya maiki pale mbele hapa kanisana na mke wake na watoto nitamdhalilisha. Mimi nikaongea na fundi mitambo. Nikamwambia bana, maiki atakayokuwa anashika yule jamaa akisimama mwanzoni ana tabia ya kutesti. Kwa hiyo hakikisha mwanzoni iko on. Ila intro ya muziki ikiisha tu waimbaji waingie, fanya hivi. Shusha mic. Kwa jamaa akisikia tu kwaya ya kanisa anapitia mic. Safi. Intro inapigwa, tukija kuimba, anaimba, anaimba, yes anaamini iko on. Tukimaliza kuimba alikuwa ni mjita, anawaambia wenzake yego chabuma. Yaani tumepiga ni hatari. Niwaulize swali, nimemkwaza? Ana amani hana amani? Asa ngoja nikwambie faida yake. Ikitokea ziara au wito wowote wa kwaya, robo tatu ya gharama anatoa hela zake mfukoni. Niwaulize swali, tunamuhitaji hatumuhitaji? Nani alikwambia kwaya inataka sauti tu? Kuna muda kwaya inataka hela. Usitishe watu kwa sababu una sauti nzuri. Kuna mambo tukiyahitaji na wewe sauti yako haitufai, tunataka wenye hayo mambo. Tunahitajiana bila kujali utofauti wa karama zetu. Familia ya Yese ilimuhitaji Daudi ila hawakujua tu. Itafika saa watapiga magoti mbele zake, watajuta kwa nini walimtendea waliomfanyia tangu alipozaliwa. Naweza kuwa nazungumza na mtu ambaye anapitia maisha fulani ya kutengwa, hana amani, ni katika jamii, ni katika familia, wakati fulani hata kanisani. Maisha haya hakuna utakachofanya uwe mzuri. Ukivaa vizuri sana utaonekana unalinga, una hera. Ukivaa vibaya sana maisha yamekupiga. Dunia hii haina ambacho ukifanya utakubalika kote. Ukinunua gari wanataka uende kwa mwendo sawa na waenda kwa mguu, maana ukiongeza gia ikatimua vumbi wanasema tayari shida zimeanza. Ukiamua uache gari ili mtembee usitimue vumbi, hela zimeisha. Dunia hii utaishije uwe na amani? Nachotaka nizungumze ni nini? Katikati ya kuwatarajia wanadamu, tarajio kubwa kuliko yote liweke kwa Yesu Kristo, ambaye ana tabia ya kuhukumu zaidi ya hukumu za wanadamu. Pale wanadamu wakihukumu wakasema wewe hustahili kuwa hapa, unastahili kuwa porini, mwenye hukumu ya kweli atakutoa porini, atakurudisha nyumbani.
Tunatarajiana kwenye maisha ya kawaida kama watoto. Tunawatarajia wazazi, maana tukienda shule watatupa karo, tukitaka kuoa watatusaidia mahari. Nikukumbushe, ni matarajio mema kabisa, maana Yesu alisema waheshimu baba na mama. Ila nikukumbushe, juu ya baba na mama weka matarajio kwa Yesu Kristo aliye baba wa baba yako. Wengi wameumizwa duniani kwa sababu matarajio yote waliyaweka kwa watu. Baadaye hao watu wasipotimiza kile walichotarajia hukata tamaa, wengine hujinyonga kabisa. Tunaye Yesu Kristo ambaye hukumu zake ziko juu ya hukumu za wanadamu. Daudi ukimuuliza, tueleze unavyojisikia, anaishia kulalamika kama tulivyosoma 51:5. Tazama mimi nalizaliwa katika hali, mama yangu alichukua mimba yangu hatiani. Wakati moyo wako unaona historia mbaya ya kuzaliwa kwako, Mungu anaona ndani yako mfalme wa Israeli. Nataka kuzungumza hivi ninapomaliza. Wewe hauhitaji kunyanyaswa na historia ya maisha yako. Unahitaji kubadilishwa na tumaini lako kwa Yesu Kristo. Adui mbaya wa maisha haya ni kutazama historia kila siku. Sikia mtu anasema, yani sisi umaskini ni wa ukoo. Hivi mnanielewa vizuri? Yaani mtu analalamika kila siku, mimi ni yatima. Alafu yatima anaosema baba yake alikufa mwaka 82. Kuna uhusiano kati ya kifo cha mwaka 82 na maisha yako ya leo? Wakati Daudi ananyanyaswa, anahangaishwa moyoni na historia aliyosimuliwa na mama yake, wewe sio wa hapa, wamekukataa. Wakati Daudi anayawaza hayo, mbingu zinatazama zinasema, wewe hujui tu, hivi karibuni na mtuma Samueli atakutia mafuta kuwa mfalme. Iwe katika utumishi wetu kwa Mungu, usiruhusu historia na mazingira yakapora matumaini yako yote. Kama kwa wanadamu uliowatumainia imefika mwisho, kuna mwenye matumaini makubwa kuliko wanadamu, Yesu Kristo wa Nazareti. Napomaliza niwaambie, wakati Daudi anasikitika, anaumia na kinachomzunguka, alisahau kitu kimoja tu: Bethlehemu kwao ndio kwao na Yesu Kristo. Kwa hiyo mahala alipozivuna shida na matatizo yote ndipo Yesu alipokulia. Unayoyapitia yote magumu ya kukushangaza, hujafikia robo ya mapito ya Yesu Kristo. Pamoja na yeye kuyapitia yote hayo, maandiko yanasema hivi karibuni atarudi akiwa ni Bwana wa mabwana, mfalme wa falme na Mungu wa miungu. Unapoweka tumaini mahala fulani, bakiza asilimia za mwisho, weka tumaini kwa Yesu Kristo. Ukiwa katika hali fulani ya utengo wa mawazo, akili, unawazia kazi, unawazia ndoa, unawazia familia, unawazia uchumi ni mbaya kabisa, huoni kesho, unaona giza. Katika hiyo hali ya utengo liko tumaini. Yuko Mungu aonaye zaidi ya familia ya Yese walio nyumbani. Jicho lake hupenya mpaka porini aliko Daudi. Yesu Kristo ni wa haki, yeye ni mwaminifu. Tusimame. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake tu, wokovu wake kamili. Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Beti wa mwisho.
Tazame hivyo na ukajitazama wewe kwa kuwa ni vyako, ukafikiri una mamlaka ya kuamua. Shangaa mtu anakuwa rais anawaambia ukinivuruga na kufukuza hapa nyumbani. Hivi unaelewa wewe unayesema kufukuza na wewe kuna anayeweza kukufukuza? Ukiwa Yese usiende mbali zaidi ukaamua wewe ndio uamue hatima ya watu. Na nikukumbushe, ukiwa uko kwenye favor ya Yese hapa duniani anakulinda. Usijiamini kupita kiasi kwamba uko salama kisa Yese amekuhakikishia usalama. Aliwahi kumhakikishia Eliabu, kwani Eliabu alifika wapi? Hakufika kokote. Na kwa mamlaka yake aliwahi kumwambia Daudi hufai. Kwani Daudi mwisho hakufaa? Tamko la mwisho haliko kwa Yese, lina Mungu muumbaji wa Yese. Kwa hiyo wakati wewe unawaza kama ni Daudi umeumia, umeteseka, usikate tamaa, liko tumaini. Upande wa pili na kukumbusha kama wewe pia ndiyo Yese, una vimamlaka fulani, usivitumie kuwanyanyasa watu. Mungu anaweza kugeuza mambo ukajuta. Tunaye Mungu mwaminifu. Kwa hiyo Yesu anayewatia watu moyo anawaambia maneno haya katika Yohana 1:11. Yesu ndiye lile neno. Yohana anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ndiyo Mungu. Huyo neno alifanyika mwili. Mstari wa 11, alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Nikuulize swali. Kwa walio wake Wayahudi kumkataa Yesu ilimaanisha hata kuwa mwokozi? Kumkataa kwao ilikuwa ndiyo kumsukuma kuelekea kwenye ushindi. Usipende sana watu wanaokuonyesha uko salama. Kuna muda watu wanaokuambia hufai ni waandaaji wazuri sana wa kesho yako kuliko wanaokupigia makofi kila siku. Ili Mungu kutuinua, hutuweka katikati ya kujaribiwa, hutuweka kwenye mazingira fulani ya utengo. Unajua faida ya ule utengo? Ule utengo hufika mahala ukatuambia hayuko mwingine wa kutumainiwa isipokuwa Yesu peke yake. Ukikaa sana kwenye comfort zone ukapata amani, ni rahisi kumsahau Mungu wako. Mtakubaliana mimi, kuna watu hapa mlikuwa mnaomba karibu mara 10 kwa siku mlipokuwa maskini. Mmepunguza sana maombi mlipopata biashara. Mtu akiwa anatafuta mchumba, maombi siku ya Jumatano ni saa 9, yeye anafika saa 7:30. Sidhani kama anaendelea kuomba akishaolewa. Maombi yanapungua. Uko mahala fulani kwenye utengo, hapo ni mahala pa ushindi wako. Mpe tumaini Yesu Kristo anayejua kwenye giza ulipo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, Daudi anatupa mafundisho kwamba yuko Mungu mbinguni aonaye, ambaye katikati ya utengo, katikati ya huzuni ambapo wanadamu wanaweza kutufungia mlango, yeye Mungu kutokea kwenye hilo giza anaweza kutufungulia malango na kutupandisha mahala pa heshima. Ninaomba utusaidie mchana wa leo tunapotawanyika kupumzika. Tafakari ya kile ulichomtendea Daudi itukumbushe kwamba Mungu unaona hata katika hali ya utengo. Ikiwa tutapitia nyakati fulani za kukata tamaa, nyakati za huzuni, huenda kutokana na misiba au majonzi au kufilisika au kuonewa, kila mara tukumbuke linaloshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana. Tupe tumaini wewe peke yako, kama ilivyo kauli mbiu ya mikutano hii. Tuende tukikutumaini siku zote na tuwe radhi kuifunua mioyo yetu mbele zako, maana wewe peke yako ni kimbilio letu. Lakini kwa nyakati fulani ukitubariki, ukatuinua kama Yese, tukamiliki himaya, utukumbushe ni kweli tuna vitu, lakini hatuwezi kuwa na hatima ya maisha. Hatima ya maisha iko mikononi mwako. Tupatie pumziko jema mchana wa leo, ukilifanya neno hili la matumaini kubaki kama mwangwi akilini mwetu. Tukikata tamaa, litukumbushe kama kengele kwamba yuko Mungu anayejali. Ndivyo tunavyoomba tukisalimisha matumaini yetu kwako, kwa jina la Yesu Kristo, amen.